Mila na desturi za uzungu katika engagement ni kupiga goti, si ndio? Lakini mimi ni mtoto wa Kiafrika niliozaliwa na wazazi wa Afrika na ni mtoto sio tu Mwafrika, Mswahili, yani typical mtoto wa Kariakoo. Sisi kule kwetu Kariakoo, tendo la kupiga goti linafanyika wakati wa ndoa, na katika sheria ya dini yangu inanipa hivyo, lakini nitachuchumaa kwa heshima ya huo uzungu wenu. Zai, mimi nakupenda sana. Najua toka tumejuana si muda mrefu, lakini wewe natamka hadharani, wanaokuona kwenye movie, wanaokuona kwenye mitandao na uhalisia wako ni tofauti, na hauigizi. Yaani nakupenda sana, nakupenda sana. Na kwa kuonyesha nakupenda, baada ya tendo la leo la kukuvisha pete ya uchumba, ndani ya siku chache kama siku 10, 5, 4, 3 nitakuoa. Nishafuata taratibu zote za kifamilia za kupeleka barua ya uchumba na kulipa mahari. Ni mimi kuchagua siku ya kuoa, lakini nakuahidi nitakuoa katika kipindi kisichozidi siku 10 zijazo, insha Allah. Mimi kama nilivyosema, mwanamume wa Kiafrika nahitaji heshima zaidi, nahitaji zaidi heshima. Mimi mwanamume wa Kiafrika typical, hilo na kuwasa mbele ya watu, yaani mbwembwe nini, heshima tu basi. Mengine haya ukileta heshima automatically na mapenzi, unayemheshimu lazima utampenda, na mimi najua unanipenda. Nipe heshima yangu kama mwanamume wa Kiafrika, mimi nitakupa heshima yako kama mwanamke, lakini nitakulinda, nitakuhifadhi, lakini nitahakikisha kwamba wewe unapata furaha ndani ya dunia hii. Nisiwachoshe wasikilizaji, lakini niwaahidi, Diamond amesema hapa mdogo wangu, Tony umesema hapa mdogo wangu, wazazi wangu nao ndo wasia wao, na nyinyi wote hapa na wanaotuangalia kupitia DSTV. Mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Hamjui tunapitia yepi. Mimi singependa niwe na ndoa tano, lakini mengine tumwachie Mwenyezi Mungu. Dunia haijui tunaokutana nayo, lakini naombeni mniombee dua, naombeni dua zenu. Na nia ya dhati ya hii ndoa sio tu hii iwe ya mwisho. Ndoa zote nilizopata kuzioa nilikuwa na nia ziwe za mwisho, lakini wakati mwingine binadamu unapita katika mitihani ambayo huwezi kuijua. Sasa katika hili naomba na Mwenyezi Mungu anivushe mitihani hii, iwe ndoa yangu ya mwisho. Si sifa nzuri kusifiwa kuoa, hata kama sheria inaruhusu, si sifa nzuri kabisa. Kimaadili si sifa nzuri. Zai, nimejifunza, nitakupa furaha wewe mpaka walimwengu watanuna. Haya manuno ya sasa hivi wallahi hajafika robo. Nitakupa kila furaha, nihakikishe kwamba wewe unakuwa mwanamke miongoni mwa wanawake wenye furaha Tanzania. Nakupenda sana, tuombeeni dua, tunaomba sana dua zenu. Tunaingia katika ndoa iliyosambaa kwenye mitandao, hasadi ni nyingi, chuki ni nyingi. Tunaombeni sana dua, tunaombeni sana dua, tunaomba sana dua zenu. Yaani naomba kwa dhati dua zenu, naziomba. Nataka furaha yangu na yake na familia yetu. Asanteni sana. Zai, uko tayari kuolewa na Buga? Uko tayari?
Kuolewa na Guga? Uko tayari kuolewa na Guga?
Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni China, halina gautemi ada, nyingi dua amina. Oh, yeah. Mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni China, halina gautemi ada, nyingi dua amina, alofemi ada, tumeipamba nyumba, macho fumbua fumba, wanaongea pumba, kwa moyo uko mchumba hadi kwenye damu. Wanapendeza wapendezi, hey, mie salama na mzima, sina tausemi ada, umenishika kwa mtima, pumzi sihemi ada, penzi si madeni China, halina gautemi ada, nyingi dua amina, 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 amina.
Piga makofi kwa Nandy, mabibi na mabwana. Yes.
Hey, congratulations. Mie salama na mzima, hana tausemi ada, umemshika kwa mtima, pumzi ahemi ada, penzi si madeni China, halina gautemi. We wameipamba nyumba, tabasamu, macho fumbua fumba, hamuishi hamu, wanaongea pumba, wafunze nidhamu, kwa moyo mchumba, hadi kwenye damu, nguvu sina,
We. Nice. Anatozwa Nandy.